Sema ashhadu,
Ashhadu.
ashhadu an la ilaha ilaha illallah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha ilaha illallah wala ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
Some other versions will get some vocabularies. Then another thing which I want to tell these people. Islamic came as a rebel. Are you seeing? Huh? When Abraham, you look at the story of Abraham. Abraham was having, the first wife was Sarah. Then Sarah was not able to give birth. Huh? Then they take the maid, which was Agar, sindio? Agar gave birth to Ishmael as the first son. Then later on, Sarah gave birth to Isaac. Huh? Then from there is when Ishmael rebelled from there. That is where the Islamic originated from. These are rebels.
Umesoma wapi hiyo?
Look at the book. Oh, just a minute, just a minute. Just a minute.
Subiri. Unaona, ngoja. Mimi nimemwachia. Ona, nimemwachia aseme, nikingoja atoe nini?
Hey, if you look at the book of Genesis.
Andiko. Na ngoja utoe andiko kwamba kumbe hapo ndo Uislamu ulianza. Hebu nisomee Qurani 3:67.
3:67 Qur'ani.
Yaani kwa maoni tu naachiwa utoe maoni yako, lakini tunataka maandiko.
Haya, 3:67 Qur'ani nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa muongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina. Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu ni wale waliomfuata yeye katika zama zake na mtume huyu Muhammad.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Kwa hivyo wewe kwa imani yako huyu mnayemwita mtoto wa Mungu ni Yesu, si ndio?
Mm.
Ha?
Mm.
Hebu kaa stand by, yani kaa vizuri, yani at ease, alert.
Okay, unajua okay, tuelewane kwanza.
Kaa vizuri, wacha kuyumba. Maana ukisubiri, ukiyumba, ukipita mic namna hii.
Mnanifanyia mnipee zote mtanilipa kwanza. Haya, tuendelee kwa sababu it's a part of interview.
Sasa sisi tunakuja kusaidia alafu tukulipe.
Okay, sasa swali ilikuwa gani?
Wacha tumalize andiko kwanza alafu narudi kwako.
Haya, ilikuwa 68. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Islamu kamili. Ingieni bustanini nyinyi na wake zenu, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
Peponi. Endelea. Hapo unasikia tunaingia na wake zetu. Endelea.
Sa inazidi kusema.
Umeoa?
Nimeoa.
Kwa hivyo mke wako kulingana na imani yako ni mnamalizana hapa hapa.
Hapa duniani ndio kuna kuoa na kuoana.
Nauliza hivi. Subiri. Uone si una mke?
Niko na mke.
Unatarajia mtakuwa pamoja kule au mnamalizana hapa hapa?
Iwapo atakuwa ametenda matendo ambayo yatampendeza Mungu na pia mimi nitende matendo ambayo yatampendeza Mungu, siku moja tutakutana mbinguni, na tukiwa pale tutakutana mbinguni tukimsifu Mungu.
Ndio. Muangaliane. Subiri. Kwa hivyo wewe huyo mkeo, swali langu ni hivi, maana mi naamini wangu niliyekuwa naye duniani nikifa naye afe, tukifufuliwa, Mwenyezi Mungu akituingiza peponi, tunaingia pamoja, tutakuwa tunaenjoy kule peponi pamoja, ya mambo ambayo ilikuwa nayatajataja milele na milele. Amin. Wako akifa nao ufe, mfufuliwe na mjaliwe kuingia peponi. Kwa hiyo pepo yenu ambayo unaamini mtaingia, wewe na mkeo mtakuwa mnafanya kazi gani hivi? Maana kusifu hata kanisani mnasifu, pastor anasifu, kwaya inasifu, hata hapa tunaweza kumsifu Mungu wanaume sisi. Wewe mkeo atakuwa na what significance kwako?
Jambo la kwanza, kuenda mbinguni Ni kitu ambacho tunaitanga personal.
Wacha tuamini kwamba tutaingia.
Kwa sababu hata wewe ambaye uko hapa, hata okay, imani
Ona, tunaamini tutaingia. Tunaenda kwa imani. Tunaamini tutaingia. Hasa tukiingia huko peponi, huyo mkeo atakuwa na kazi gani kwako?
pengine ndio nijibu sasa, na mimi nikuulize hivi. Wewe uko sure, uko 100% kwamba utaenda mbinguni wewe?
Mi naamini nitaenda.
Nini inaonyesha?
Mwenyezi Mungu ameniahidi hapa, rudia andiko.
Narudia tena. 43:68. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili. Ingieni.
Walikuwa nani?
Kwani kuitwa Muislamu uko wewe ni mtu mzuri?
Subiri kwanza. Subiri. Wewe umeniuliza andiko.
Kwa sababu wewe ni Muislamu, wewe ni mtu mzuri. Kwa sababu hapa anasema kwamba waja wangu walio wazuri. Wewe ni Muislamu. Mimi nikuwa Muislamu sasa nitakuwa mtu mzuri.
Na utakuwa mtu mzuri kwa sababu gani?
Lazima nitende yale ambayo yanampendeza Mungu, na Mungu yeye ndiye ataweza kudhibitia kwamba kwa kweli nimetenda mazuri ndio aniite mbinguni.
Ndivyo Qur'an inavyosema.
Lakini mimi kukua Muislamu, kuvaa hiyo kofia ambayo mmevaa na kuvaa hii kanzu, haiwezi sema kwamba mimi ni mtu mzuri.
Usivae kofia. Uislamu sio kofia. Sikiliza, hapo ndo mnapotea. Hapo ndo mnapotelea.
Mungu ndiye anajua mtu ambaye ni mzuri.
Subiri, subiri. Hapo ndo mnapotelea. Kuvaa kofia na kanzu sio kusema umekuwa Muislamu. Hata Legio Maria wana kanzu yao, wana kofia zao, na hata Waarabu wengine wanavaa kanzu na kofia na sio Waislamu.
Na kuna Waislamu walevi, lakini hapa aya inasema si Waislamu tu, Waislamu kamili
Na kwa Waislamu wako walevi. Sasa ni hivi. Waislamu kamili. Yaani ukisikia Muislamu kamili ni yule ambaye anajitahidi kuacha maasi yote na anajitahidi kumpendeza Mwenyezi Mungu,
kabisa.
Mimi kitu ambayo naamini ndio hii ni kwamba
kushika amri zake. Sikiliza, subiri kwanza. Wameniuliza, wewe Muislamu una uhakika utaingia peponi? Nikakwambia Mwenyezi Mungu amenihakikisha nitaingia. No, kwa sababu aya imesema. Umenielewa?
Mwenyezi Mungu amekuhakikishia utaingia.
Asante. Sasa subiri.
Kwa sababu
Nikiingia kuna swali nataka tumalize, alafu nitarudi kwako. Kwanza tuelewane. Mimi kama Muislamu Mwenyezi Mungu ameniahidi kuingia wapi?
iwapo utakuwa mzuri
Ndiyo, wapi? Niingie wapi?
utaingia mbinguni, iwapo utakuwa mzuri.
Lakini nikiwa nani? Lakini nikiwa nani?
Sasa pia lazima tuelewane, unajua lazima tukue fair.
Kwa mujibu wa andiko.
It is good to be fair. Najua kwamba nyinyi ndio hii ni yenu. Nyinyi ndio mmeandaa hii.
Sisi hapa hakuna kudominate. Mic ndio yangu.
Sitaki kuinterfere.
Sikiliza, mic ndio yangu, lakini mkutano ni watu wote.
Lakini sasa ukweli kwamba lakini mkutano sio ndio umeandaa. Uko na uhuru wa kudictate vile unataka.
Siwezi kudictate.
Sasa na ndio maana una dictate.
Siwezi. Si dictate.
Kwa sababu
Umeniuliza swali simple, nikakupa andiko. Nampa, lakini ameniuliza swali, we Muislamu una hakika utaingia peponi?
unajua lazima pia unipee nafasi, lakini
Mimi nikamsomea andiko. Baada ya kumsomea andiko nikimhoji kwenye hilo andiko amesikia vipi, ndo inaleta shida.
sasa wapendwa, mnisaidia hapa pia nyinyi. Mnisaidia hapa kama niko rude mtanisamea.
Tuko sawa.
Ndugu yangu hapa ambaye yeye ndiye mwenye hii program ananiuliza maswali. Unajua lazima, ndio maana najibu kama nimetulia, kwa sababu nataka nikuwe sober kwanza nijibu maswali ya. Sasa tunatumia hapa Quran. Wao ni Waislamu, mimi si Muislamu. Lakini mimi kwa uvumilivu wangu na reason na wao ndio niweze kuwaji. So na mbona lazima anipeleke polepole ya kwanza. Ya pili lazima pia ajue kwamba kitabu ambacho anatumia ni kitabu ambacho ni cha Waislamu na mimi ni Mkristo. Mimi sijafanya kitu inaitwa kuswalimika ama mnaitanga aje, sijafanya hiyo. Alafu mimi kwanza sijasoma hata Quran.
Sasa ni sawa, nakuelewa.
Haya, ndio huyo ashashika Biblia.
Ameitisha ndo akupatie.
Anataka kusoma verse mbili akiniconvince nazo. Lakini ukweli, wacha nimalizane sasa tu mtu mwingine afanye nini? Aongee.
Subiri, usimalize hivyo.
Ukweli ni kwamba ukweli ni kwamba unaona ukweli ndio huu.
Usiwe escapist. Angoja kidogo. Uko na swali? Naona, ngoja nikupe mic, usongee bila mic ndo watu wapate faida.
Ukweli ni kwamba tuna argue na it's good to argue and we are learning. In fact pia mimi nafanya nini? Nasoma vitu mingi na napenda hiyo. Lakini kuhusu kuenda mbinguni, hata vile nimeona kwamba Quran pia imesema tu kama Biblia, lazima ukuwe mtu mzuri, na mtu ambaye atathibitisha kwamba mtu ni mzuri si binadamu mwenzangu, ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa mimi hata leo niseme kwamba mimi nataka kuwa Muislamu, Na mnatangaje?
Kusilimishwa.
Na mnisilimishe sasa hivi. Ndugu yangu, hiyo si thibitisho kwamba nimekuwa mtu mzuri. Hapa tuko mbele ya watu, naweza beba Biblia, nibebe Kurani, watu waone kwamba nafanya, lakini kurudi nyuma kwa nyumba yangu, mimi niko na matendo yangu, ama wewe uko na mambo yako ya siri. Pengine unamtesa mke wako, unamuibia mtu wa mahali pa kazi, biashara zako si halali. Sasa wewe utakuja hapo umevaa, utasema kwamba wewe ni mzuri kwa lengo, kwa sababu unataka kumeet your own target. Mungu ndiye anayejua mtu ambaye ni mzuri. Hiyo ndio statement yangu ya
Umesema maneno mazuri na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, hebu nifungulie Suratul Asr.
Kuna swali kuongezea kwa hiyo swali. Kuna swali kuongezea kwa hiyo swali yake.
Asr. Uko na swali kuongezea kwenye swali lake.
Kwanza, yes.
Bro, usione vibaya, acha tuchukue hili swali alafu nakuja kwako na kwa huyo.
Briefly kabisa. Nimeona sana mmeongea hiyo mambo na
We usihepe. Ati umemaliza unaenda? Simama hapa kwanza. Simama hapa kwanza. Ukiondoka unasema unaondoka ndo tujue umeenda.
hiyo nini ya kwenda mbinguni, eh?
Sogea huku kidogo bro.
Kwanza mi nakuuliza swali, in your view, eh? Watu wanaenda mbinguni as holy as a body or in a spirit, as a soul, as a soul. Tukisha fanya definition ya hiyo ndio tutajua huyu mtu anaenda kupata bibi mbinguni or which kind of job huyu mtu anaenda kufanya. Because as a Christian, I believe we are going in a soul manner, soul,
Tusaidie na andiko kwanza.
not body.
Tusaidie na andiko.
No, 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 no. Wait, wait first. Bado naelezea.
Hapa si maelezo, hapa ni maandiko, maelezo baadaye.
Okay, hata ni practically by the mimi hii nitaacha hapa. My soul will go up. Not as a male or as a female. Sasa. So that's what God is going to judge, not body. So we are not going to marry there.
Hata hakuna mtu amesema tuna mari, tunapewa sisi.
So hiyo ndio swali nilikuwa nataka kujua.
Sasa ni hivi, Mwenyezi Mungu anatuambia atatupatia miili mingine isiyokuwa kama hii ya kuharibika.
Tunaenda as a soul or as a body?
Na ndivyo ilivyo kwenye maandiko yote. Ila wewe kunukunu inakuwa shida. Watu wote tumeahidiwa tutafufuliwa. Kwani kinachofufuliwa ni roho ama ni mwili?
Ni roho.
Roho inakufa.
No, kufufua, we, kuongea Kiswahili mzuri.
Spirit.
Yes, yes.
When you die, what dies?
Yes. Body.
When you resurrect, what will resurrect?
Soul. Soul.
Aha, soul yako ukifa inakuwa wapi?
You see, there's a difference between soul na spirit. Yes, soul
Soul nini? Tueleze soul ni nini?
ni kwa Kijaluo ni chunyi, roho.
Nana.
Yeah.
Inaitwa nafsi.
Yes, nafsi, nafsi, yes.
Inaitwa nafsi. Na ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Ile nafsi ikionja mauti ndo roho inatengana na mwili. Unaona? Ndo mnaita soul ama nafsi. Kwa hivyo kinachoonja mauti ni nafsi, roho haifi, roho inamrudia aliyeiumba. Huu mwili huu ndo unakufa. Kufufuliwa ni ile roho yako kurudishiwa nini? Mwili tena. Umenielewa?
Okay, nimekuelewa.
Tutapewa miili mingine isiyokuwa yenye kuharibika wala kufa. Na watu wa motoni watakuwa wanachomwa, alafu Mwenyezi Mungu anasema atakuwa anaongezea ngozi nyingine juu yake ili ichomeke tena. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa wewe my friend, wewe ukikufa hapa duniani kama huna mke na ndo hivyo, unapata hasara mara mbili. Kwanza kukosa raha duniani, alafu uende uchomwe na Mungu. 40 40 Qur'ani.
Haya. 40 40 Qur'ani. 40 40 Qur'ani. Acha nishuke.
40 ni huku. 40 40 Qur'ani.
40 40 Qur'ani. Acha ni pole pole tu nimefika.
Huyo ameenda.
Haya, 40 40 Qur'ani nasema bismillahir rahmanir rahim. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Kwa hivyo peponi wanaingia wanawake na wanaume. Kwa hivyo kuna jinsia. Kuingia peponi kuna jinsia. Kwa hivyo kukutanisha wanaume na wanawake, Mwenyezi Mungu amesema atatupa wanawake wazuri sisi. Tumeahidiwa wanawake wazuri, wametakaswa na Mwenyezi Mungu. Lakini unaambiwa akiwa ni
Awe ni Muislamu.
ndo sharti. Sasa bro, Kwani ameenda huyu mwingine? Ameenda wapi? Ameenda siasa. Atarudi. Haya, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
I'm Isaiah Otieno. Isaiah.
Huyo Isaya amekuja, Isaya huyu hapa. Naomba turudi nyuma kidogo, maana hapa sasa tutakuwa tunawafundisha vile Waislamu huwa wanaabudu msikitini. Isaya, uko na swali gani?
Is there a topic of discussion or we can just ask a question random?
It is open discussion.
Okay, I just have a question dealing with Christianity and Muslim. You know, we were colonized by Europeans, if I'm not wrong. Am I? You can just help me. So, since they were Christians, what if we were colonized with Arabs? I hope we could be doing whatever they are doing, like countries those who are like the countries that are colonized with Arabs. You know, I just according to me, is Christianity just a thought from the whites or it is something real? Because you know, if you check the Arabs, they do according to Arabs, being that they were colonized by Arabs. Since we were colonized by the Christianities, it is something that the whites just came up and discussed so that they can go to Africa, find out Kenya, colonize them by the word Christianity or what? Just according to you, you as a
Swali lake ameuliza swali kulingana na dini hizi Uislamu na Ukristo. Inaonekana watu wengi ni Wakristo kwa kuwa tulitawaliwa na wazungu ambao walileta Ukristo, na kuna watu wengine ni Waislamu kwa sababu huenda walitawaliwa na Waarabu.
yeah,
Sasa swali ni je, huoni kama hapa Kenya tungetawaliwa na Waarabu tungekuwa ni Waislamu sisi sote? My friend, I want to help you. It is very simple. When the white men came here, and for this matter, I'm referring to the Europeans, they had a mission, and that's why we had the missionaries. Their mission was to colonize the Africans and to make them Christians, but they used this Bible to colonize the Africans. Uislamu umekuwepo ndani ya East Africa miaka mingi, more than 1000 years, 400. Zamani walifanya trade miaka mingi, tumesoma kwenye historia pia. Na ukitaka pia kujionea athari za Uislamu na Waarabu, unaweza kutembelea miji kama Mombasa, Lamu, Malindi, Kilwa, Zanzibar, uone athari majengo yao. Hata hapo Gede kuna the Gede ruins, utaona kuna misikiti inasemekana it dates back to 1000 years ago. Mzungu amekuja juzi juzi. Muislamu alipokuja hakuja kucolonize watu, hakuja kuwatawala watu, alikuja kufanya biashara yake, watu wakapenda dini yake, na ndo kwa sababu alikuwa ni watu wazuri na tabia nzuri kama vile anavyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo watu wakaanza kusema, unajua ndo hapo Kiswahili kilizaliwa ujue. Waarabu wakaja na maneno yao, Waafrika wakachukua, wakaja Wahindi kidogo wakaongezea, wakaja Wareno wakaongezea. Ndio maana utakuta Kiswahili kimechanganya maneno kutoka hizi lugha lugha, lakini asilimia kubwa ni Kiarabu. Waarabu walipokuja wakafundisha watu tabia njema, ndo kawa wanasikia watu wanaitwa wastaarabu, kuishi kama Waarabu. Mstaaraba ni mtu ambaye amekuwa kama Mwarabu. Ukisikia mtu leo anaitwa yule mtu ni mstaarabu sana, maanake nini?
Ni muungana.
Kwa sababu wao walileta uungwana, Uislamu kwa tabia zao, sio kuja kuanza kuwataki watu kama vile mnasema leo ati watu wanalazimishwa kuwa ati Waislamu kwa ncha ya upanga. Hakuna aliyekuja kuwafanya watu kuwa Wakristo ni mzungu. Alikuja hapa na Biblia na bunduki, mkaambiwa fungeni macho tuombe, mkapewa kitabu hiki, lakini baadaye tukalia mashamba yameenda. Leo Mwafrika anatetea shamba lake ama nchi yake, anapigana na mzungu, anaitwa terrorist na mzungu, lakini yeye anajua anapigania shamba lake ama nchi yake. Hakuna mtu ambaye alinyang'anywa shamba na Mwarabu. Umewahi kusikia?
Huenda kunayo mimi na
Wewe.
Na hii miaka yangu mimi naye sijasikia. Huenda mtu mkubwa ka brother yangu.
Kwa huu umri wako mdogo hivi ulivyo mdogo, unajua kama wazungu, subiri, unajua kama wazungu walichukua ardhi?
Okay. Kunayo ndio maana nimesema mkubwa ka yule amewahi sikia. Umesikia? Amesikia Coast wamejaa, wamenyanyua.
Hawakumnyang'anya mtu, hawajamnyang'anya mtu. Walikuja wakaintamari, wakafanya biashara, wakanunua ardhi.
I have another question.
Na shekhe, kitu kingine afaa ndugu yetu ajue.
Kufikia hapo tumefikia. Nikimalizia kidogo, sisi Waislamu tunafuata Uislamu kwa kuwa huu Uislamu umetumwa kwa manabii wote. Nabii wa mwisho ni Mwarabu, anaitwa Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Ndio maana utakuta sisi kwa kupenda mtume wetu tunaitwa majina ya Kiarabu, lakini nyinyi kwa kumpenda mzungu ambaye ni mkoloni mnaitwa majina ya Kizungu. Tulisema unaitwa nani?
Am Isaiah?
Uzuri ya Isaya tunampata kwenye maandiko. Na huyu ni Stefano. Stefano anapatikana kwenye maandiko. Huyu ni Jackson.
Naitwa Jackson.
Jackson. Jackson kwenye Biblia hamna, lakini huyu ni mzungu, sio?
Jackson jina la kizungu.
Umewahi kusikia mzungu amebatizwa akaitwa Kamau?
Hakuna.
Sasa hapa
Before mtoke kwa hiyo mada yenye mlikuwa. Umesema Kiarabu ama Waarabu ndio waleta Uislamu, ndio la
Hapa East Africa.
hapa East Africa. Ukasema Christianity ililetwa na wazungu. Source, unaweza kaelezea source ya Christianity?
Hujasoma ukasikia the missionaries akina Ludwig vile walivyoingia Afrika?
Hiyo inasomeshwa kwa shule ama kwa dini?
Hata shuleni tunasoma na vitabu vipo.
Ukisoma mambo ya Kiislamu hatuongelei kusoma shule, tunaongelea kusoma kwa dini. Kwa hivyo pia Kikristo ukieleza kidini bila kueleza kimasomo, unaweza eleza origin ya Kikristo.
Sasa tukienda kimaandiko, Ukristo ni dini ilianza baada ya Nabii Isa ama Yesu, tunamuita Isa. Alipokuwa duniani akaondoka, kuna watu walikuja baadaye wakawa wanatumia jina lake kufanya biashara. Ndiyo. Na mpaka leo, subiri, mpaka leo kuna watu wanafungua nyumba inaandikwa Jesus Winner, Jesus sijui nini, Jesus. Maadamu imeandikwa Jesus, ndani biashara inafanyika. Subiri, hayo tunayaona. Wewe kataa ukubali. Lakini kibiblia sasa, tukirudi kibiblia, hebu subiri, kimaandiko.
Hiyo ni Matthew
Matendo ya Mitume 11:25.
Haya, sikiza. Matendo ya Mitume.
Ukristo ulianza wapi?
Kristo umeanzia wapi? Matendo ya Mitume
11:25.
haya 11:25. 25 nimefika pale. Inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa.
Na wanafunzi
Wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo wa kwanza hapo Antiokia.
sio wa kwanza, waliitwa Wakristo.
Enda kwa Matthew 20.
Kwanza hapo Antiokia.
Kwa hivyo wanafunzi waliokuwa wanajifunza kwa Barnaba na sio wa Yesu. Sio wa Yesu. Yesu alipokuwa duniani hajawahi kuambia mtu wewe ni Mkristo, maana Yesu mwalimu.
Okay. Enda kwa Matthew
Hajawahi kusema nyinyi, subiri, hajawahi kuambia nyinyi you have become Christians.
last chapter.
One thing Yesu hajaongea hii lugha ya Christianity. Yaani ukisikia Christianity, Christian. Neno hili limetokana na neno Kristo. Kristo ni lugha ya Kigiriki, sio lugha ya Yesu, sio Kiebrania. 282, 282.
Haya,
Tutasoma.
sikia
Sikiliza maana ya neno Kristo.
Kristo, neno hili
Hii ni Biblia.
Maelezo ya neno Kristo.
Samueli, unajua tunaweza labda tunaweza enda kusoma mbeleni nyumbani.
Okay. Biblia ni kitabu gani kwa Biblia na nini?
Ni vyema tu unasoma
Haya.
Hapa ni maelezo ya neno Kristo ambalo liko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kiyunani, yani in Greek, ni Kristo. Yesu hakuongea Kigiriki, kwa hivyo hajawahi kutumia neno Kristo. Alitumia neno gani?
Jesus, Jesus.
Masihi. Hata hiyo Jesus ni ya wazungu wametengeneza. Yesu hakuitwa Jesus.
Na Yesu. Yesu ni wa Swahili.
Yesu ni Kiswahili.
Swahili imepatilishwa tu.
Yeah. Sasa wewe unaitwa nani?
Ha? Mimi naitwa Father Dan.
Ha?
Dan.
Unaitwa Dan.
Dan, Dan.
Nilikuwa nimesikia Father Dan.
Yaani Dan, yaani Baba Dan.
Oh, wewe ni Father Dan. Kwani wewe ni padri?
Ah, mimi si padri lakini mimi niko na swali kidogo.
Naona baba yake
Kabla ya swali, umenielewa kenye nataka kueleza?
Ah, sasa unajua upande wa umesema nini kwa Ibrania ndio hiyo ni translation. Eh? So kama the word Kristo, Christian ni kwa Kiswahili ni Mkristo. So walikuwa wana translate tu. Eh?
Kwa hivyo kabla Yesu kutranslate, wao lugha ipi wanatumia wao?
Kama wewe
Yesu alikuwa anatumia lugha ipi?
kama Islam, Islamic ni kama kwa Kiingereza Islamic, kwa Kiswahili Muislamu.
alikuwa mjuu.
Hmm? Sasa unaweza sema Islamic kwa Kizungu ilitoka wapi? Eh, unajua unauliza kitu kwa the word
Yaani unaona Islam, ukisema Islam ni Arabic. It is not even English, it is Arabic. Maana yake ni kujisalimisha na kunyenyekea kwa Mungu. Ndio maana tukisema tuachane na lugha ya Kiarabu tuje Kiswahili, Islam manake ni unyenyekevu. Muislamu manake mnyenyekevu. Kwa Kiingereza ni submission. Unaona? Submission, Islam.
Islam inamaanisha hivyo.
Submission to the will of God. Ndio maana ya Uislamu. Tukirudi kwa lugha ya Kiarabu ni hiyo kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Islamu ni wale watu wenye wanafuata dini ya Kiislamu.
Sisi ndo nakwambia neno maana ya neno Islam. Sasa hapa tumeona kwamba Kristo ni Kigiriki. Yesu hakuwa Mgiriki. Lugha yake aliyotumia, kwa mfano, Mwenyezi Mungu anamwita Ella. Kwa Kiarabu sisi tunamuita Mwenyezi Mungu Allah. Wewe kwa Kiswahili unasema Mungu Mwenyezi. Kati ya Kiarabu na lugha ya Yesu ambayo ni Aramaic na Kiswahili, ni lugha ipi zinakaribiana?
Hmm? Sasa nini Kiswahili, at least Kiswahili. Sio imepa
Kiswahili tunasema Mwenyezi Mungu. Lugha ya Yesu anasema Ella. Kiarabu Allah. Lugha ipi inakaribiana?
hapo nionyesha andiko hapo la ela hapo hivi.
I guess
Ala kwa nini kwa Korani iko ala.
Sawa.
lakini tusipotee pale tulianza pale.
Nafikiri misipotei.
Pale kwa origin. Hapo hiyo ndio imezaa hii mambo yote.
A or U.
So
Kidogo.
Nikimaliza nina swali lingine.
Kwanza umeelewa mpaka hapo tumefikia.
Nimeelewa basi sijaridhika. Ndio maana nimesema sijaridhika.
Matthew ni yako, sio yake. Yako nitakusomea, yako utasomewa.
Ndio maana nimesema sijaridhika.
Wapi hujaridhika? Maana inawezekana labda hapo kuridhika, twende pale nikununulie kahawa ndo utaridhika.
Okay.
Inawezekana hiyo ndo imebaki.
I'm not after luxuries. Yeah.
Kimaandiko hujaridhika.
Yeah.
Ama kimaelezo yangu.
Kimaelezo yako, it will take me time to understand.
Unajua mimi ni mwanadamu na siwezi kuwa najua kila kitu.
Yeah.
Labda hapo hujaridhika, labda ni pahali natakiwa nikasome zaidi, au nimuulize huyu anisaidie, ni wapi hapo hujaridhika?
Just from your explanation, it seems it was sounding awkward to me.
What was I explaining?
I hope you got my question just from the beginning when I started asking you a question. You got my
Na ndio maana because you are not satisfied, I want to know where I can expound more.
mi naweza saidia kidogo. Naweza msaidia kidogo.
No, acha kutegemea hawa, wewe kama wewe, swali lilikuwa ni lako.
Sisi tumekuwa na issue moja na yeye. So mimi kuna swali nimeuliza, na hiyo swali nimeuliza sababu ya ile kitu ameongea. Na nimeiuliza kwa vile wewe umemueleza. Na yeye hajaelewa, anasema ni wewe hujaeleza vizuri ndio maana hajaelewa.
Wewe umenielewa?
Mimi the fact that nimeuliza hiyo swali, nimepata contradicting information kwa ile kitu umesema. Hiyo ukisema mambo za Arabs kuleta Uislamu, wazungu kuleta Christianity, yani umemaanisha Uislamu umekuwa kutoka jadi, kutoka kitambo, si ni hivyo?
Kwanza, dini ya kwanza, wacha nisikilize. Dini ya kwanza duniani ni Uislamu. Sikiliza, dini ya kwanza duniani ni Uislamu. Maana yake unyenyekevu. Wewe ukisema hapana, basi wewe utaniambia unyenyekevu haukuwepo? Manabii hawakunyenyekea kwa Mungu? Hebu Qur'an inasemaje? Sikiliza. Sikiliza, acha tusikie maandiko.
Mtume Muhammad ndiye ameleta Uislamu, amekuja Uislamu. Ngoja kidogo. Unajua mwalimu hapo anatuchanganya kidogo. Mtume Muhammad wakati ambaye amesaliwa Maka mwaka wa 500 Christian Yesu kabla miaka 600 kukufa kwa Yesu Kristo 600 years ago ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuja, si ndio? Na Christian. Sasa itakuwaje nini Kristo ndio walikuwa wa mbeleni, sasa unatuambia ati Muslim ndio walikuwa wa kwanza. Dini ya Uislamu ndio ilikuweko. Na nini Uislamu inakuja miaka 400 before nini Christian ilikuwa.
Niko na swali ya point ya huyu.
Swali lake liko sawa. Ameuliza swali vizuri tu na nimetoka kuelezea nini maana ya Uislamu.
Wamesema unyenyekevu.
Submission.
Asante. Kwa hivyo tukiona neno la Kiarabu tubaki na Kiswahili. Unyenyekevu ulianza lini?
Ulianza hata mimi mwenyewe ni mnyenyekevu mwalimu.
Subiri. Tumesikizana hivi. Islam ni Kiarabu. Hapa tunasema ni unyenyekevu. Kwa mfano, sikiliza andiko. Qur'ani sura ya pili aya 131.
Haya, 131.
Sikiza andiko kwanza.
131.
Sikiliza ili linajibu.
2 131. Qur'ani inasema bismillahirrahmanirrahim.
Umesoma ati 200.
131 inasema, kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia.
Ehe. Unaweza kuanza 130 tujue ni nani huyu aliambiwa.
Sawa. 130. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu.
Ndio.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika ahera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia.
Hapa tunaongea kuhusu habari za Ibrahimu. Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia.
Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Yaani kwa Kiarabu anasema aslamtu, nimesilimu kwa Mola wa walimwengu wote. Lakini hicho ni kutohoa hilo neno. Ukisema nimesilimu kwa Mola ni kutohoa, tunatohoa neno Islam. Lakini Kiswahili nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Hii Qur'ani kuna Kiswahili hapa, sikiliza.
Kuna Kiarabu.
Kuna Kiswahili hapa na Kiarabu. Tukirudi kwenye Kiarabu original inasema aslamtu. Mwenyezi Mungu alitumia neno aslim, akasema aslamtu. Sasa tukitohoa neno aslim, yani silimu,
Lakini Mtume Muhammad akikuja duniani, lengo la Mtume Muhammad kuleta Uislamu ni kushindana na
hakuleta wapi andiko?
dini zilizomtangulia.
Wapi andiko?
Ndio unaona sasa hivi Waislamu wanashindana
Maneno yako au maandiko? Subiri, maandiko au
Qur'ani.
Mimi niko na swali.
Ziko.
swali ni je? Swali ni je? Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Dini yako inaitwaje?
Christian.
Ha?
Christian.
Christian ni mtu.
Yeah. Si Ukristo mimi ni nini? Mimi ni Mkristo. Christianity.
Christianity.
Christianity mimi.
Christianity. Wapi andiko Christianity ni dini kwenye Biblia? Manake Ukristo kwa Kiswahili shika. Ya?
Ijaandikwa.
Haijaandikwa.
Ha?
Haijaandikwa.
Lakini pia Kiislamu ijaandikwa kwa Quran.
Ati naona semaje?
Lakini hata Islamic
Ngoja kwanza acha kuataki Islamic. Wewe sema Ukristo uko wapi?
Unajua pia wewe unakaa na Biblia.
Ukristo iko kwa roho yangu
Ukristo hapa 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 hapa.
na kwa Biblia.
Christianity inatajwa wapi?
Hapo hii Biblia, hii Biblia.
Ni? Christianity inatajwa hapa mara mingi sana.
Hebu nipe andiko moja peke yake.
Ya Christianity.
Neno Christianity.
Kuna andiko yenye ulisoma mwanzo yenye ilihitajia.
Wewe uko na Biblia?
Sina Biblia kwa simu, lakini ningekuwa na data ninge nini.
Hata kwa simu huna?
Yeah, lakini iko kwa kichwa
Mimi niko na Biblia hapa, nikupe?
ya simu.
Ya simu.
Anasema andiko niko nayo kwa kichwa.
Andiko lipi tutasoma?
Si andiko, yani sisemi verses.
We toa, toa nitasoma.
Tumelelewa kanisani na tunaelewa.
Kuimbishwa.
La hasha, hiyo ni ume
We kama wewe subiri. Mimi nikikuangalia ni mdogo wangu sana.
sana sana.
Kabla hujaanza kuimbishwa niliimba kabla yako kanisani.
Lakini kwa mambo ya dini hakuna cha umri.
Hakuna cha umri. Na nakwambia hivi, hiyo nataka kuniambia uliambiwa kanisani, niliambiwa kabla yako.
Haipatikani.
Lakini unajua ulichoambiwa
Sasa we mimi nataka hivi, huyu ni pastor huyu.
No, understand.
Hebu saidianeni, saidianeni wapi neno Ukristo?
Hebu understand this. First of all, what you should know, these are translation of the Bible. Do you get that? And whoever was translating this, there are different versions. Huh? Everybody was translating, each translator was translating what suits him best. Unasikia? Get that first. What suits him? Even this Quran, this is not the original one, because the original one, what I'm saying, this is translated one, because this one you are reading is in Kiswahili, sindio?
Original iko my friend.
Are you seeing?
The original one is here.
Yeah, are you seeing? So the original version, even this one, whoever was translating this, was translating so that they can come and convert more Christians. They are translating what suits them most to convince more Christians.
namaanisha kuna mambo hayapo hapo.
But if you look at the Bible, which has a glossary at the back of it, you will get the definition of a Christian. Are you seeing? That is what I was looking at this Bible. I have checked at the back. There's no vocabularies in that Bible. But if you look at some other versions, you'll get some vocabularies. Then another thing which I want to tell these people. Islamic came as a rebel. Are you seeing? Huh? When Abraham, you look at the story of Abraham. Abraham was having, the first wife was Sarah. Then Sarah was not able to give birth. Huh? Then they take the maid, which was Agar, sindio? Agar gave birth to Ishmael as the first son. Then later on, Sarah gave birth to Isaac. Huh? Then from there is when Ishmael rebelled from there. That is where the Islamic originated from. These are rebels.
Umesoma wapi hiyo?
Look at the book. Oh, just a minute, just a minute, just a minute.
Subiri. Unaona, ngoja. Mimi nimemwachia.
Look at Genesis.
Mimi nimemwachia. Ona, nimemwachia aseme, nikingoja atoe nini?
If you look at the book of Genesis.
Andiko.
Si ndio?
Na ngoja utoe andiko kwamba kumbe hapo ndo Uislamu ulianza. Hebu nisomee Qurani 3:67. Huu mswala usiondoe.
Yes.
Tunataka kuona wa manabii walikuwa dini gani. Wewe unaondoa mswala wewe? Naomba turudi nyuma. Turudi nyuma tupate nafasi.
Si ndio?
Inyoshe kidogo hapo.
3.
3:67 Qurani.
Haya. 3:67 Qur'ani.
Yaani kwa maoni tu naachiwa utoe maoni yako, lakini tunataka maandiko.
Haya, 3:67 Qur'ani nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa muongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina. Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu ni wale waliomfuata yeye katika zama zake na mtume huyu Muhammad.
Unaona eh? Inatosha kwa sababu ukirudi katika sura ya 22:78 tunaambiwa na hii dini ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Manake unyenyekevu. Alipomwambia Mwenyezi Mungu alipomwambia nyenyekea, tumesoma 2:131 Qur'ani, akaambiwa nyenyekea, akanyenyekea. Ibrahimu aliambiwa na Mwenyezi Mungu toka kwenu nenda hama, akanyenyekea, hakubishana. Hii ndio inaitwa submission. Uislamu, kujisalimisha. Yesu alipokuja, kuna maneno yanapatikana katika Yohana 12. Bro, hebu leta hii Biblia, anaiona mpya.
Niko na swali kwa hiyo.
Anaiona mpya hii.
Nimeiangalia hata si Biblia ile.
Ati? Ha?
Hii Biblia by the way nimeidispute kabisa. Yes, hata.
Wewe kama Mkatoliki lazima udispute. Yuko wapi yule mwenye kubeba vitabu?
Tengeneza nafasi yule mwenye vitabu.
Niko na swali baba.
Oya, nani ako na vitabu? Nani ako na vitabu? Mfuko ule.
Ile bagi leta.
Njoo huku. Subiri kidogo. Subiri, hebu sikiliza. Brother. Hii Biblia nimeinunua kwa Wakatoliki. Hebu shika, mpatie hiyo. Na kuna ingine hapa, sikiliza. Ulikuwa unafikiri hatuna eh?
Ulikuwa unadhani hatuna.
Hii ni gani?
Ndio hii ingine ya Paulines nimeinunua kwa Katoliki. Pale pale Holy Family Basilica.
Raha sana.
Hiyo ulikuwa unafikiri watu uta dispute hii alafu kataa zote sasa.
Sasa
Ndio hii ingine.
si ona venye imeandikwa by the way,
Yeah, patie pastor. Ikague.
Sio yao bana. Hii si nini?
Haya, kagua hiyo. Ni hiyo ama si hiyo?
Sio hii.
Unajua huu ni Mkatoliki na nasikia wako na wengine walikuwa wanasema inaitwa Black Mass. Wewe Black Mass ni nini?
I don't know hiyo.
Wewe kwanza hujui. Wako hapa tu wanasema mambo yao.
Mimi niko na swali akiangalia.
Haya, kabla muendelee kutoa maandiko, huyu ana swali.
Mimi nauliza, Uislamu mnasema ni submission. Ina maana yeyote ana submit yeye ni Muislamu kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yeyote ana submit hata akiwa mlevi, akiwa
Hujasubmit, ukiwa mlevi hujasubmit because Mwenyezi Mungu kwa mfano anasema katika Qurani sura ya 5 aya 90 Kamari anasema, hebu msomee. Kuna vitu vimetajwa hapa, sikiliza.
5.
5:90 Qurani.
Haya. 5:90. Nimefika, inasema Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishare ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu na ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa.
Yaani kwa hivyo wewe ukitaka kushika ya Mungu lazima ukatae ya shetani. Na tumeambiwa kwa mfano hata unaweza fungua pia Wagalatia 5:19 imetaja mambo ya mwilini ambayo nafsi inapenda. Ikataja mpaka uasherati, ulevi, sijui yani kila uchafu. Ukishika hayo bado hujasubmit kwa Mungu, sababu Mwenyezi Mungu anakuambia achana na hayo. Kwa hivyo lazima usubmit, useme nimewacha.
Nimekuelewa.
Yeah?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo ukikuta mlevi bado hajasubmit kwa nani?
Haja submit. So tena tunaweza semaje basi? Pia Wakristu wakisubmit kwa Mungu hiyo pia kwa wokovu na kwa Mungu.
Wakisubmit, Wakristo wakisubmit, bimaana bado hawajasubmit. 2:62 Qurani.
Ndio nasema hata kuna Waislamu pia hawajasubmit pia kwa Mungu wao. Si maybe ni wachache labda, kuna wengine pia hawajasubmit. So pia kwa Wakristo kuna wale hawajasubmit. So on submission, wale wenye wamesubmit si wanamfuata Mungu?
Tena hivi amri ya kwanza, na mimi huwa napenda kuirudia sana kibiblia, maana inakubaliana na Qurani. Amri ya kwanza iliambiwa Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa tatizo na Wakristo wana miungu mingi. Sikilizeni, Wakristo wana miungu mingi na mafundisho haya wanafundisha baada ya Yesu kuondoka. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, kuna Mungu ni miungu. Sasa hiyo ni miungu. Amri aliyopewa Musa aliambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi, mmoja tu. Musa, Mungu angependa tujue kuna Mungu Mwana, angeambiwa, Mungu angemwambia Musa, we Musa, usiwe na miungu mingine ila Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Mwana. Lakini hamna, hata Biblia mzima haina. Sikiliza. Sasa nyinyi wa Kristo mkitaka kusubmit mnafanya hivi 2:62 Qur'an.
2:62 Qur'ani inasema, katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Huwezi kuhuzunika ikiwa wewe uta submit yourself kwa Mungu. Sasa waachane na itikadi ya miungu watatu, sijui Trinity. Trinity katika Biblia hamna. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa mimi nawashangaa nyinyi, subiri. Trinity. Trinity manake ni utatu.
Ndani ya Biblia hamna. Naomba unitolee Biblia unayo mkononi.
Hii ni ya Kiswahili, sikiza.
Trinity iko.
Wewe subiri.
Sikiza, sikiza kidogo.
Manake sikiliza, sikatai, naomba hivi ongea kwa
Kidogo.
Unaona wewe unatusomea hii sana.
maandiko.
Umemention vibaya, umesema vibaya.
Unajua wewe unatusomea Quran sababu hiyo ndio dini yako.
Umesema vibaya.
Na sisi ni vyema kuwa fair wakati yenye pia tu unaona ukisoma kitu hapa.
Si Biblia mnazo, nimewaletea tatu.
Sasa ndio tunasema
Sijamaliza.
Ona.
Ngoja naongea
Shika na hii.
okay.
kidogo tu, acha niongee. Biblia inasema Mungu ataandika agano lake kwa roho za watu. Kwa hivyo agano na sheria zake kwa roho za watu.
Sio atatia maneno yake.
Hiyo ni Biblia. Maybe haufahamu,
Yeremia 31:31.
labda haufahamu hiyo juu labda wewe ni Mkristo una side sana na Quran, lakini Biblia inasema hivyo.
Mimi ni Muislamu na naamini Qur'ani kitabu cha mwisho cha Mwenyezi Mungu. Kabla ya hii Qur'ani, Mwenyezi Mungu alileta vitabu vingine kama Taurati, Zaburi na Injili, na vimetajwa hapa ndani ya Qur'ani.
Kwa hivyo
Na vitabu hivyo vyote, nisikize, vitabu hivyo vyote hakuna kitabu kilifundisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
ile point iko
Hiyo hamna.
Biblia,
31:31 inasemaje?
Haya. 31:31 Yeremia inasema, angalia, siku zinakuja, Bwana asema, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Natosha, nitakuwa Mungu wao.
hiyo ni Biblia,
Mi pia nasoma.
Sasa subiri kidogo, si ni Biblia.
hiyo ni Biblia.
Wacha nisome. Okay,
Simtulie basi.
Wewe mwanzo
Ngoja kidogo.
mwanzo ni Genesis.
wewe unaamini
Ni huyu ndo alikuwa anaongea.
Hivyo. At least wacha niongee tu.
Sikiza. Utaongea, utaongea.
Second, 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 second.
Huyu umenukua andiko.
mwanzo wewe unaamini kilichosomwa hapo?
Simsikize, andiko limesomwa kwa sababu
Nataka kubuild, ndio build on what I want to read, eh?
hajaongea. Una build nini?
Yeah, anataka kubuild.
Sikatai uta build.
Wacha asome.
Huyu amenukuu, nisikizeni basi.
Acha asome tusikie. Ndio kila kitu.
Andiko limesomwa kabla halijasomwa lingine. Kwanza huyu aseme hilo ndo andiko walikuwa wanakusudia
Ni hilo, ni hilo. Alafu nikuulize wewe unaamini andiko alilolisoma?
kwamba Mwenyezi Mungu atatia sheria yake katika mioyo ya watu.
Hilo la Biblia, la Biblia. Alilolisoma kila kitu. Unaliamini hilo andiko alilolisoma kwa Biblia?
Andiko hilo 90% nakubali.
Mbona 10 10 imeenda wapi?
10 ni kusema Mungu alikuwa mume, wakati Mungu hawezi kuwa mume wa mtu.
Kulingana na Quran ama Biblia?
Kulingana na sasa, sikiliza andiko umeniuliza.
Kidogo tu.
Unajua Biblia kuna maneno yamechakachuliwa, na huyu alisema hapa kwamba those who translated, no, those who translated they did some things ambazo zilisuit themselves.
Ndio maana tunaongea. Alisema pia Quran imechafuliwa pia.
Si ni kweli?
Yes.
Kwa Quran, alirifaa kwa Quran.
Zote zote.
Alisema Biblia.
Alisema
Sasa ni hivi, hilo andiko nasema liko sawa kwingine, kwingine aliko sawa. Hapa Mwenyezi Mungu anaposema ataweka sheria katika nyoyo za watu, mimi nakubali Waislamu wakati huu umetimia.
kulingana na wewe.
Hii Qur'ani watu wanahifadhi moyoni bila kuangalia mtu anakusomea Qur'ani mzima, na sheria ya Mwenyezi Mungu ameiweka kwenye kifua. Sasa wewe kama kweli nakusudia Wakristo, kama subiri, kama Qur'ani hiyo Biblia ilikuwa inakusudia Wakristo, nataka unisomee Marko 5:1 mpaka 10.
Acha nisome ndio ni concentrate.
She, unajua shida inatokea wapi?
Marko 5:1 mpaka 10.
Unajua tatizo yenye iko kwa Waislamu, kuna kitu ningependa niongee kwa Waislamu.
Shida inatokea wapi? Anadaiva swali, ana build another question after question, eh?
Kidogo mrudi nyuma.
To tackle one
Kuna kitu ningependa niongee kwa
Haya, kabla hujasema huyu alikuwa anasoma.
Oh, mambo na
By the way, church yenu inaitwaje?
church yetu inaitwa Deliverance. Na mbona uko?
Deliverance ya Mark Kariuki.
Yes.
Mna deliver watu kutoka katika giza, si ndio?
Aya, tunaendeleza kazi za Yesu.
Ama kwa shetani.
Yesu alisema wale wanamfuata na waendeleze kazi yake.
Wacha tusikize Mkatholiki sasa. Hao waliwapinga, hebu msupport sasa na waliwapinga.
Okay, nilikuwa nataka niongelee mambo umekuja na Mungu Mwana, Mungu Roho, yes? Ati haiko katika Biblia.
Nimesema hivi, Utatu.
Yes, utatu. Okay, is no problem. Hiyo ndio nataka kusoma.
Toa andiko utatu. Mkisikia andiko utatu mnipige na mawe.
Mwanzo ni chapter 1, eh? From 26, eh? 26. Mungu akasema na tufanye, na tufanye. Let us now. God nas, Mungu sasa anasema na tufanye. Yeye na nani sasa? Na anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Amesema na nani? Amesema,
Yes, Mungu amesema, wamenukuu.
anasema hivi, ulisema unatetea utatu.
Yes. Yes.
Hapa kuna utatu.
And you are disputing. Yes, this one because ametumia the word plural.
Mbona si subiri, mbona si uwili, mbona si subiri, mbona si uwili, si utano, si usita, si ukumi, subiri, si umia, si umia.
Hajasema nifanye. Hajasema nifanye.
Hii tatu hesabu gani? Which inaitwa which procedure ama which criteria have you used
Okay. Okay, in short, eh? In short, eh? Okay.
Did you use
ama theory inaitwa whatever, eh?
I'm answering that. Okay. Ndio nimeanza mwanzo, ndio tufike mpaka the gospel now, ndio sasa upate the good picture. And hiyo ni one of the reasons, eh?
Swali ni simple, sikiliza, nisikilize, because I want us to finalize ama kusummarize sababu time inafika.
Yes. Okay. Okay.
Swali langu ni nimeomba neno utatu. We soma kwenye verse yote iseme utatu.
Trinity?
Ah, no, na hatuwezi soma Biblia hivyo bana. Huwezi soma kama storybook.
Kwa hivyo subiri. Kwa hivyo neno utatu hamna.
Biblia huwezi soma kama story.
Subiri, sijasema isomwe storybook. We soma vile unataka.
Okay, nisome vile nataka.
Subiri, usome kama story, kama novel, kama nini.
Okay.
Naomba mstari umetaja neno utatu.
Yes, ni Mwanzo chapter 1 verse 26.
Ehe.
Hiyo inasema natumbe mtu kwa mfano wetu.
Yes, natumbe because acha niendeleze.
Hakuna idadi imetajwa. Hakuna idadi. Na ukienda hivyo, subiri.
Hakuna utatu.
So hata wewe venye unasema Mungu ni mmoja kwa Muislamu ni uongo.
Hebu sikiliza, hebu soma maelezo hapo.
Nisome
Qurani subiri, sikiliza Qurani vile nasema.
Wewe unaamini Tora?
Sikiliza. Nisikilize.
Unaamini Tora?
Qurani 112.
na hii utatu, she, nasikia, sikia.
Wewe unaamini Tora?
Ni huyu namsaidia huyu.
Sikia. Unajua hiyo kitu imetokea.
Umefika?
Mbona unaenda kwa Korani na tuko kwa Biblia?
Andiko kwa Biblia.
Nakupa mfano, sikiliza. Huyu brother hapa amesema, ametaja Qurani. Huyu ametaja Qurani. Ndio maana nilikuwa nataka nimrekebishe kidogo. Hebu sikiliza Qurani kwa mfano. Soma.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Tulia. Kwa hivyo hapa kuna idadi. Si ndio?
So hii ni Korani.
Subiri. Ni Qurani. Hiyo ni Qurani.
Yes.
Kwa hivyo Qurani, subiri. Kwa hivyo Qurani imeweka idadi, sawa?
Yes, hiyo ni Korani imeweka idadi. Na hii ni Biblia.
Ngapi? Idadi ya wangapi?
Moja.
Asante.
Na sisi pia amini.
Subiri, subiri.
Na hapa pia tunaongelea mtu moja. Moja.
Tunaongea hivi utatu.
Moja. Huu tatu ni moja, ni mtu moja. Na ndio tunasema ni God the Father, God the Son, God the word there must be there. You get that? If you say God the Father, Son, you may divide. Eh? This one person doing different roles. Do you get that?
Hii utatu unaipata wapi?
No, si nimesoma. Okay, nimeanza kwa mwanzo. I want to go now to gospel.
Nataka andiko moja my friend.
Okay, okay, hii utatu, wacha nikutajia watu watatu.
Tuokoe muda.
We have the God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Naomba andiko God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Okay, so tuende kwa gospel. Na unakuwa mpole ama time yako ni gani?
Si time pia tunataka kwenda kuswali.
And you see now. Genesis 1 2.
Alafu najua hii Biblia umeshika imekueleza vizuri kwa nini Mungu atumie wingi. Hebu fungua hapo. Subiri.
You know.
Sibu confuse 1:26.
Anataka kuuliza swali after swali bwana.
1:26.
Ndio nauliza mimi swali
1:26.
1:26 inasemaje?
Yes.
1:26 hapa.
Si ndio hii hapa, ndio hii.
Na commentary.
Hii si 26.
Soma commentary yake.
Soma hiyo commentary.
Hai.
Soma hiyo commentary kaka.
Atasoma.
Okay, si umekubali yenye nimesoma ya kwanza.
Brother, soma tu kwanza.
Katika Biblia dhania maneno kwa sura
Najua tulazimishana, sikulazimishi wewe Muislamu, hapa tunafundishana. Subiri, rudia.
yetu. What is this?
Hebu subiri. Sio out of context, wewe unasoma kwingine. Hebu subiri.
Si hii ndio unasema nisome?
Hapa anza hii.
Hey. Hey, bwana Mera. Kwa sababu gani Mungu akatumia wengi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ndio.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo. Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni. Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo ni wengi ni usemi wa fumbo. Fumbo.
Sisi kama Wakristo hatufuatiliangi maelezo, tunafuata njia.
Kwa hivyo kuna wataalam, kwa hivyo nyinyi hamfuati, nyinyi hamfuati, na ndio maana mnapotea, kwa sababu waliotafsiri Biblia walielewa vizuri.
Hatufuati maelezo. Waislamu wanaamini Tora.
Hata brother mimi sijui ati 1 ati hii ni Biblia gani?
Waislamu wanasema kuna mali sijashika, lakini kuna Muhammad alisema watu wa Injili wahukumiwa na Injili na watu wa Tora na Tora.
Ati chapter 1 verse A, hii ni gani?
Haya,
Hii ni yawe
sasa ni hivi. Haya, naona muda, sikilizeni.
Nani akuletea hii?
Muda wa kuswali, subiri. Muda wa kuswali umefika. Naona? Basi pole pole.
Swali imefika. Kitu nataka uende ukijua sasa hivi kwanza.
Muda wa kuswali, sikiliza, acha nikwambie. Nisikize basi.
Enda ukijua
Unajua sisi Waislamu tuna value muda sana, sababu swala imewekewa wakati wake.
hata sisi wa Kristo.
Sikilize. Nyinyi mnaweza mkaomba wakati mnataka.
Yote saa yote.
Lakini sisi Waislamu tuna muda. Tuna muda, tumewekewa muda wa kuswali na Mwenyezi Mungu.
Shehe,
Ameweka. Ndio.
tuko sawa. Shehe, kitu mimi nilikuwa nataka next time ukuje on time, tupeleke, tutakuambia hata maana Yesu mwenyewe ni Mungu.
Nisikilize. Kwa mfano 3:1 Matendo ndo waache kuna nini? Sikizeni. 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 Wanasema Mungu hajaweka muda.
Muda, Mungu aliweka muda.
Matendo 3:1 tumalize.
Huyu anashangaa. Huyu anashangaa.
Sikiliza, kama Mungu hajaweka muda.
3.
3:1 Matendo.
Haya.
Matendo.
Mimi kuna swali najiuliza, sijaielewa. Wanasema Injili ilichenjiwa, original iko wapi?
Hiyo ni mada nyingine hiyo.
Original iko wapi?
Kesho pia ni siku.
Haya, sikiza kwa makini.
Kesho pia ni siku.
3:1 Matendo inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 6.
Usiweke vitu,
Saa 9.
Kuna saa
Saa ipo ya kusali.
ya kufanya nini? Kwa hivyo kuna wakati wa kusali.
Walikuwa na usome hiyo kitu, soma.
Saa hii si saa 9.
Hii yetu sisi Waislamu
Nini kafanyika?
Najua mnakata
Nini kafanyika?
ni muda, tunaangalia muda. Context ni muda. Aya, mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, chukua Biblia hizi, chukua Biblia hizi.
Shehe, kabla uende, niko na ujumbe wa mwisho.
Wacha. Aya.
Niko na ujumbe wa
Naona kelele nitakujibu.
niko na ujumbe wa
Mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, hapa mambo yamechemka kweli kweli, yamechemka kweli kweli, na alhamdulillah tunaendelea na kufundishana.
Shehe.
Kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe ili uendelee kunufaika kupitia video zetu. Hawa wote ni wengi ni Wakristo, ni watu ambao sio Waislamu. Hapa lengo ni kusemezana na tunafundishana, sio kupigana. Kwa hivyo endelea kufuatilia kwa makini na inshallah utanufaika. Unataka kusilimu, una maoni, una mapendekezo au maswali, tumia hiyo nambari ya simu ambayo unaiona kwenye screen yako na inshallah utasaidika. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hata sisi tuko na Biblia. Sasa nikuulize wewe saa hii kama
Wewe Aya. Nasikia kuna mtu anataka kusilimu. Nani anataka kusilimu? Wewe hapa. Nani? Ni wewe? Na wewe ama ni huyu tu? Oh. Unaitwa nani?
Samuel.
Samuel. Unataka kusilimu?
Yeah.
Asante sana. Tutafanya mpango. Inua kidole cha shahada namna hii na urudie maneno ambayo nitayasema. Sema ashhadu.
Ashhadu.
Ashhadu an la ilaha ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha ilaha illallah wala ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Samuel, una jina ungependa kuitwa katika Uislamu?
Yamin.
Amin. Takbir. Sasa huyu ni Amin, from Samuel to Amin. Karibu sana na utaratibu utafuatilia kwa huyu akuoneshe darasa pahali liko utakuwa unaenda kusoma. Tutakupatia kanzu na Qur'ani, lakini lazima uingie darasani. Hizo zote utapata inshallah.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.